Licha ya kuwa na utajiri wa madini, nchi hiyo ya Afrika ya Kati imekuwa ikikabiliwa na utovu wa usalama, ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya afisi za serikali. Japokuwa sehemu kubwa ya taifa hilo imerejelea hali ya utulivu mdogo baada ya matukio mawili makubwa ya mapigano kati ya miaka ya 1990 na 2000, makundi ya watu wenye silaha na waasi yamekuwa yakitekeleza mashambulizi mashariki mwa taifa hilo jirani na nchi za Uganda, Rwanda na Burundi. Suala la utovu wa usalama limekuwa likitawala hotuba za wagombea hawa, haswa wanapozuru mashariki mwa nchi hiyo kuuza sera zao. Kwa miaka 30, miji ya Bukavu, Bunia, Butembo, Beni, Goma na Oicha imekuwa ikikabiliwa na machafuko. Karibia raia milioni 44 kati ya idadi ya karibu watu milioni 100 wamesajiliwa kushiriki katika uchaguzi huo wa tarehe 20 ya mwezi huu wa Disemba. Kando na uchaguzi wa urais, raia wa DRC pia wanawachagua viongozi wapya katika nyadhifa mbalimbali katika wilaya na mitaa.